Pambano kati ya bondia wa Tanzania Twaha Kiduku na bondia wa Afrika Kusini Asemahle Wellem limemalizika usiku wa kuamkia Jumapili hii kule Mwanza katika Vitasa ambao vinaletwa na Azam Sports, na mshindi amekuwa ni South Africa Bwana Wellem ambaye amemshinda Twaha Kiduku kwa point, ambapo majaji wote wamempa pointi South Africa. Na katika pambano hili Twaha Kiduku kikweli ulikuwa ukisoma comments za mashabiki wa ndondi mtandaoni, wanasema limekuwa pambano gumu sana kwake, na hata ukimwangalia vile vile usoni, yeye ndio ambaye ameonekana ameumizwa zaidi, kwa sababu macho yake yanaonekana amejeruhiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini ndio hivyo, amepambana mpaka raundi ya mwisho ya 12 na ushindi ukawa umemwendea South Africa huyu ambaye sasa amekuwa bingwa wa WBF Intercontinental. Kwa hiyo imekuwa ni ushindi mkubwa sana kwake na amefurahi mno kwenye ulingo ulikuwa ukimuona namna ambavyo alikuwa happy, anafurahia, na baada ya kutangaza kwamba ni mshindi alifurahi sana kikweli. Akapiga story na Twaha Kiduku pale, na hizi ni picha ambazo unaziona Twaha Kiduku akiwa amejeruhiwa sana machoni. Ndio hivyo, South Africa huyu amekuwa ni mpinzani mgumu kweli kweli kwa Twaha Kiduku. Ni siku ambayo inaonekana kwamba mabondia wa Tanzania haikuwa siku yao kwa kweli. Hasasa mapambano mawili makubwa yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu. Mandonga ndio hivyo kapigwa na Mganda kwa TKO, na Twaha Kiduku yeye kashindwa kwa point na South Africa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.